Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa Aprili 26, 1964 ikiwa ni muungano wa mataifa mawili huru ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambayo yaliingia mkataba wa muungano mnamo mwaka 1964 na kuanzishwa dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume Aprili 22, 1964 huko Zanzibar. Mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi hapo tarehe 26 Aprili 1964. Tarehe 27 Aprili 1964 viongozi wa nchi zote mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kubadilishana hati za muungano. Sheria za muungano zilitoa tamko la Jamhuri ya Muungano katika ibara ya 4 kwamba jina hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar lilibadilishwa baadaye mnamo tarehe 28 Oktoba 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia sheria ya Jamhuri ya Muungano, sheria namba 61 ya mwaka 1964. Muundo wa Muungano wa Tanzania kama ulivyoelezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano una vyombo viwili vyenye mamlaka ya utendaji ambao ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutekeleza utoaji haki ambayo ni Mahakama ya Jamhuri ya Muungano na Mahakama ya Zanzibar, na vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma ambayo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inashughulikia mambo yote ya muungano kama yalivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania bara. Aidha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inashughulikia mambo yote yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Sababu ya kuwepo kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar umekuwepo kutokana na sababu mbalimbali kama vile kuwepo kwa mahusiano ya karibu na ya kihistoria baina ya Tanganyika na Zanzibar kati ya nyanja mbalimbali kama vile udugu wa damu, biashara, utamaduni, lugha na mahusiano ya karibu kisiasa hususan baina ya vyama vya TANU na ASP. Pia azma ya kuwa na muungano wa Afrika hususani kwa kuanzia na shirikisho la Afrika Mashariki hata kabla ya uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere pamoja na viongozi wengine walikuwa wakipigania uhuru katika ukanda wa Afrika, walikuwa na matarajio ya kuwa na muungano wa Afrika. Mwalimu Nyerere binafsi alipendekeza uwepo wa muungano wa Afrika kwa kuanzia na mashirikisho ya kikanda. Kimsingi zipo sababu mbalimbali zilizosababisha muungano huu kama vile historia za nchi hizi mbili, ukaribu wa nchi hizi mbili, mwingiliano wa kijamii, ushirikiano wa kibiashara, ushirikiano madhubuti na wa muda mrefu wa kisiasa baina ya TANU na ASP, ushirikiano na urafiki wa muda mrefu kati ya watu, viongozi na wakati wa harakati utaifa uliopelekea uhuru wa nchi hizo mbili. Hati ya makubaliano ya muungano ya msingi wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 ni hati ya muungano ya mwaka 1964. Hati ya muungano zilitiwa saini na waasisi wa muungano tarehe 22 Aprili 1964 na kupelekea Tanganyika na Zanzibar kuwa dola moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Baada ya muungano, Mwalimu JK Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheikh Amani Abeid Karume alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Aprili 26 mwaka 1964. Bunge la Tanganyika lilipitisha sheria za muungano. Hali kadhalika sheria hizi zilithibitishwa na Baraza la Mapinduzi la Zanzibar. Sheria hizi za muungano zilithibitisha hati ya muungano zikitaja rais na makamu wa rais, zilitaja muundo wa muungano na katiba ya muungano. Aidha, Aprili 27, 1964 waasisi wa muungano walibadilishana hati za muungano na wajumbe saba wa Baraza la Mapinduzi waliapishwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambao ni Shehe Abeid Amani Karume, Kasimu Abdalla Hanga, Abdurahmani Muhammad Babu, Hassan Nasro Moyo, Shehe Aboud Jumbe, Hasnu Makame na Sheikh Idris Abduli Wakili. Baada ya kuapishwa kuwa wabunge, Wakateuliwa kuwa mawaziri wa serikali ya Muungano. Kabla ya Muungano kulikuwa na Katiba ya Tanganyika ya mwaka 1962 na upande wa Zanzibar kulikuwa na amri ya katiba decrees, Katiba ya Tanganyika baada ya kufanyika marekebisho ili kukidhi mahitaji ya Muungano. Iliendelea kutumika kama katiba ya Muungano ya mpito hadi mwaka 1977 ilipopitishwa Katiba ya Muungano wa mujibu wa makubaliano ya Muungano wa sheria za Muungano. Aidha, marekebisho hayo yalimtaja Rais wa Zanzibar kuwa ni makamu wa kwanza wa rais, akiwa ni msaidizi wa rais wa masuala yote ya kiutawala, na upande wa Zanzibar na waziri mkuu kuwa ni makamu wa pili wa rais ambaye atamsaidia rais kwa masuala yahusuyo upande wa Tanganyika na viongozi wa shughuli za serikali bungeni. Katiba ya muda ya mwaka 1965 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliainisha mambo 11 ambayo yalikubalika kuwa ni ya muungano chini ya usimamizi wa serikali ya muungano, ambayo ni pamoja na katiba na serikali ya muungano. Mambo hayo ni kama yafuatayo: mambo ya nchi za nje, ulinzi, polisi, mamlaka juu ya mambo yanayohusika na hali ya hatari, uraia, uhamiaji, mkopo na biashara ya nchi za nje na utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mambo mengine ni kodi ya mapato inayolipwa na watu binafsi na mashirika, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa zinazotengenezwa nchini Tanzania unaosimamiwa na idara ya forodha na bandari, mambo yanayohusika na usafiri wa anga, posta na simu, kuongezeka kwa orodha ya mambo ya muungano, mambo ya muungano yaliyoongezwa kwa mujibu wa katiba na sheria na kwa kushirikisha pande zote mbili ya muungano Juni 10, 1965. Mambo yote yahusuyo sarafu na fedha kwa ajili ya malipo yote halali pamoja na noti, mabenki pamoja na mabenki ya kuweka akiba na shughuli zote za mabenki, fedha za kigeni na usimamizi juu ya mambo yahusuyo fedha za kigeni yaliingizwa kuwa jambo la 12 la muungano. Lengo kubwa la kuongezwa kwa jambo hilo lilikuwa ni sarafu ya pamoja ya Tanzania baada ya muungano na kurahisisha usimamizi wa fedha za kigeni na mabenki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kuvunjika kwa Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki mwaka 1964. Baada ya kuvunjika kwa bodi hiyo, kila nchi wanachama wa jumuiya ililazimika kuwa na sarafu na mipango yake ya kusimamia mambo ya kibenki na fedha. Kufuatia kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1967 tarehe 11 Agosti 1964, mambo mawili yaliongezwa katika orodha ya mambo ya muungano ambayo ni leseni za viwanda na takwimu, jambo la 13, na elimu ya juu, jambo la 14. Mwaka 1968 swala la maliasili ya mafuta pamoja na mafuta yasiyochujwa ya motokaa na mafuta ya aina ya petroli na aina nyingine za mafuta au bidhaa na gesi asilia iliongezwa kwenye orodha ya mambo ya muungano kuwa jambo la 15. Vilevile, kufuatia kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 1977 na kutungwa kwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, mambo yafuatayo yaliongezwa katika orodha ya mambo ya muungano ambayo ni Baraza la Taifa la Mtihani la Tanzania, mambo yanayohusika na kazi za baraza hilo, jambo la 16, usafiri, usafirishwaji wa anga, jambo la 17, na utafiti, jambo la 18, utabiri wa hali ya hewa, jambo la 19, na takwimu, jambo la 20, kutokana na kuvunjika kwa Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki mwaka 1979. Swala la Mahakama ya Rufani ya Tanzania nalo liliongezwa katika orodha ya mambo ya muungano na kuwa jambo la 21. Vilevile, kufuatia mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Nyalali iliyokusanya maoni ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, uandikishaji wa vyama vya siasa na mambo mengine yanayohusiana nayo iliongezwa kwenye orodha ya mambo ya muungano, jambo la 22. Swala hilo hatimaye lilipitishwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura namba 258. Utaratibu uliotumika katika kuongeza idadi ya mambo ya muungano kutoka 11 hadi kufikia 22 ni kupitia maamuzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hitimisho. Muungano umechukua nafasi kubwa katika kuwaunganisha wananchi na kuimarisha mahusiano baina ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Imeweka wigo mpana kwa wananchi wake kuweza kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo za kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa lengo la kujipatia maendeleo. Ni vyema tukatumia ipasavyo fursa zilizopo Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar kwa kuleta maendeleo yanayoinua hali ya uchumi wa Tanzania. Ili tuweze kuzitumia vizuri fursa hizi, hatuna budi tulinde, tuimarishe na kudumisha muungano wetu adhimu, kwani ni dira ya maendeleo na mafanikio.